Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula ya Mahusiano na Ndoa. Wanaume wengi hupenda kuwalaumu wanawake. Wanaume wengi hupenda kuwalaumu wanawake pale mambo yanapoenda mrama. Uchumi unapoyumba, atatafuta kila namna ya kuonyesha kama mke wake ana matumizi mabaya, hajayapenda mambo, maana ndiyo sawa. Lakini pale mambo yanapokuwa mazuri, basi wanajisifia wao wanawake. Wanapoanza kufanikiwa, mwanaume hubeba sifa zote na hata kumnyanyasa mwanamke kwa kuona kama vile hana mchango wowote katika yale mafanikio. Labda nikwambie kitu. Ukiona mambo mengi yanaharibika katika katikati au katika mahusiano yenu, basi jua ni kwa sababu mwanaume ni mbovu. Hata kama kweli mke matumizi ni mabaya, lakini mwanaume ungetakiwa kusimama na si kudhibiti. Yaharibike ndivyo ulalamike. Mara nyingi mambo yanapokuwa mazuri kiuchumi, utakuwa mbali na mwanaume kuwa imara, lakini anakuwa na mwanamke mwenye akili. Wanawake mara nyingi wanapoingia kwenye ndoa, narudia mara nyingi, kwani si kila mara, wanakuwa wameshafanya maamuzi ya kutaka kufanikiwa na kuwa na familia bora. Huwezi au huwaza zaidi kuhusu watoto na kwa kuwa wanauoga wa kuchekwa au kurudi mtaani, basi hujitahidi sana kushirikiana na mume wake au waume zao kuwekeza kwa ajili ya watoto. Mwanamke hata kama ni mtu wa matumizi vipi, lakini mara nyingi hujua kuwa akishaolewa anatakiwa kupunguza. Sasa kinachotokea mpaka wanawake huonekana wafujaji ni pale ambapo hukutana na mwanamume ambaye naye hajielewi au hajajielewa, mwanaume wa starehe na kupenda bata. Hapa mwanamke huchoka kuvumilia na mara nyingi huwaza, hata nisipomtumia mimi ataenda kutumia na malaya zake. Lakini pia kama mwanaume anafanya mambo kimya kimya bila kumshirikisha mke, basi mke hawezi kubana matumizi. Tuchukulie baba anajenga kimya kimya, mke hajui pesa zinaenda wapi. Hawezi kuacha kwenda saluni kwa kuwa hajui unajenga. Ungemshirikisha na kumwambia kuwa tubane matumizi, tujenge, tuache adha za kupanga, sio tu angeacha kusuka, hapana, angenyoa kabisa. Hii ni kwa sababu wanawake hupenda mambo ya maendeleo, ili akatambishie kwa wenzake kwamba awaambie rafiki zake hanunui nguo nzuri kwa kuwa wanajenga, awaambie hawajanunua gari kwa.